Huko Mikumi mpaka huko linako matunda linalolimwa hili kiasi hiki, ukienda uje Mwinyi mapupa makubwa sukari vya sukari wa nje nchi ya Kilombero mua iwe hivi Kilombero.
Kuanzia huko Mikumi mpaka mchele, sukari, matunda, zao tajiri Kilosa, kina mapande wame cha sukari mkulima wa mpunga wa wameambote la
Ngoja, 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 ngoja. Kwa ardhi zetu zote
ardhi zetu zote,
ukiwachunguza wote wananchi wa kilimo na ufugaji wanapigana.
ukiwachunguza ardhi za walioingilia kwa kilimo sasa hivi wanapigana
Nasema mara ngapi migogoro ya wakulima na wafugaji wanawekwa vipima milioni, wanawaambia wafugaji, wanasema uongo.
kwa sababu ya migogoro ya wakulima na wafugaji, waiti wakulima wanatie uhuru wao. Nasema
Kwa migogoro, badala ya kumaliza migogoro imekuwa ni biashara.
migogoro, badala ya kumaliza migogoro imekuwa ni biashara.
Migogoro ya wakulima na wafugaji imekuwa ni biashara ya mapolisi, ya ma-DC, ya RC.
Migogoro ya wakulima na wafugaji imekuwa ni biashara ya mapolisi, ya ma-DC, ya RC.
Kama nasema uongo, kwa nini Kebwe alifukuzwa ukuu wa mkoa?
Kama nasema uongo, kwa nini Kebwe alifukuzwa ukuu wa mkoa?
Yule Kebwe wa Serengeti, kwa nini alifukuzwa ukuu wa mkoa?
Yule Kebwe wa Serengeti, kwa nini alifukuzwa ukuu wa mkoa? Wafugaji wakipelekewa mamilioni wanawaachia.
Wakipelekewa mamilioni wanawaachia. Ni uongo?
Ni uongo.
Sasa
Sasa wa Morogoro nyie ni hivi,
nikiwa rais wa nchi hii, nikiunda serikali ya CHADEMA katika mkoa wa Morogoro, jambo la kila mmoja nimeambiwa 60,000 yeye na
nikiwa rais wa nchi hii, nikiunda serikali ya CHADEMA katika mkoa wa Morogoro, zaidi ya hekta 10,000.
nimeambiwa Mwinyi na familia yake huko Mvomero
Nimeambiwa Mwinyi na familia yake huko Mvomero
ana zaidi ya hekta, yaani kila mkubwa wa Dar es Salaam akishakuwa mkubwa, Morogoro ndio mahali pakwenda kutajirikia.
maelfu ya hekta, yaani kila mkubwa wa Dar es Salaam akishakuwa mkubwa, Morogoro ndio mahali pa kwenda kutajirikia.
Sasa serikali ya CHADEMA mfumo mzima wa umilikaji hawa wananchi wanahangaika, hawana ardhi kidogo ya kulima mazao, wameyachukua.
Sasa serikali ya katika mfumo mzima wa hawa wananchi wanahangaika, hawana ardhi kidogo ya wakubwa wameyachukua.
Sasa hiyo sio tu itatoa ardhi ya kutosha kwa ajili ya wakulima na wafugaji kugombana tena.
Sasa hiyo sio tu itatoa ardhi ya kutosha kwa na sababu ya wakulima na wafugaji kugombana tena.
Mengine, nchi hii imekuwa ya dhuluma sana, ya dhuluma sana.
Kuna mengine, nchi hii imekuwa ya dhuluma sana, ya dhuluma sana.
Nchi hii imekuwa ya uonevu sana.
Nchi hii imekuwa ya uonevu sana. Dunia nzima, dunia nzima na nchi hii, ukiwa mfanyakazi wa mahali fulani, polisi, whatever, unapewa kitambulisho bure.
Dunia nzima na nchi hii, ukiwa mfanyakazi wa mahali fulani, polisi kama hawa maafande, unapewa kitambulisho bure. Kitambulisho cha mpiga kura mnakilipia.
Kitambulisho cha mpiga kura mnakilipia 20,000.
Halafu sio tu kwamba watatunyang'anya 20,000 chini, unataka kuuza, wanakuja onyesha kitambulisho, huna, anaambia leta 20,000, wanakuweka ndani.
Halafu sio tu kwamba watatunyang'anya kidogo chini, unataka kuuza, wanakuja onyesha kitambulisho, huna, anaambia 20,000.
Ndio anasema uongo, anakuambia leta kitambulisho, huna kitambulisho, ongeza 20,000.
Leta kitambulisho, huna kitambulisho, ongeza 20,000.
Nasema uongo.
Nasema
Ukitaka kwenda kuvua, nimepita hapo nimeona bango linasema ofisi ya leseni ya uvuvi, nimeiona.
ukitaka kwenda kuvua, nimepita hapo nimeona bango linasema ofisi ya leseni ya uvuvi, nimeiona.
Sasa twende wapi?
Sasa twende wapi?
Shida, nchi imekuwa ya uonevu mkubwa.
Shida, shida, shida. Nchi imekuwa ya uonevu mkubwa.
Serikali ya CHADEMA itakuwa serikali ya haki, serikali wa bure.
Serikali ya CHADEMA itakuwa serikali ya haki wa bure.
Tutaondokana na hayo mateso, tutaondolea wananchi hizi kero za CCM za Magufuli, kwa sababu imeandikwa mahali haki huinua taifa, au sio?
Tutaondokana na hayo mateso, tutaondolea wananchi hizi kero za CCM za Magufuli, kwa sababu imeandikwa mahali haki huinua taifa, au sio?
Tukiunda serikali ya haki, wanaotupigapiga hao,
Tukiunda serikali wanaotupigapiga hao,
ukimuuliza huyu afande na mawe yake begani,
ukimuuliza huyu afande na mawe yake, muuliza mwalimu, mara ya mwisho uliongezewa mshahara lini?
atasalimu mara ya mwisho uliongezewa mshahara lini? Atakwambia mshahara wako atakwambia na Rais Kikwete, kwa sababu rais wa wanyonge haijaongeza mshahara kwa mfanyakazi yeyote au wa serikali au wa sekta binafsi kwa miaka 5 ya urais wa Magufuli.
Daraja uliongezewa mshahara wako, atakwambia na Rais Kikwete. Kwa sababu rais wa wanyonge haijaongeza mshahara kwa mfanyakazi yeyote au wa serikali au wa sekta binafsi kwa miaka 5 ya urais wa Magufuli.
Nasema naomba tuendelee.
Naomba tuendelee. Wana posho,
Kuna posho amon,
posho inaenda masomoni,
pension allowance inakwenda.
pension allowance inakwenda.
Waulizeni, wanatupiga sasa.
Waulizeni sasa.
Hebu fikirieni, hebu fikirieni ndugu zangu wa Ifakara, na sijasema mwazomee kila mmoja wetu,
Hebu fikirieni, ndugu zangu wa Ifakara, na sijasema nyingi kama mimi,
lakini wapo waliokufa, waliouawa.
lakini wapo waliokufa, waliouawa.
Nasema uongo?
Nasema
Diwani wetu wa hapa
diwani wetu wa hapa
Luena, mwenyekiti wetu wa Geita aliuawa, sio?
Bawaza, mwenyekiti wetu wa Geita aliuawa. Sino kila Mtanzania, wafanya biashara wetu nchi kwa wadogo, kasema mtaisoma namba, hawakukosea.
Kila Mtanzania anafanya biashara wetu nchi nzima. Mama soma namba hawakukosea, tumeisoma Ifakara na wa Morogoro ulikuwa mji wa viwanda sana, sio?
Wa Ifakara na wa Morogoro ulikuwa mji wa viwanda, akavifilisi makumi ya maelfu hawana ajira au viwanda vingine.
Kavifilisi vyote kumi ya maelfu hawana ajira au viwanda vingine
Nani wa mpunga sana, majirani zetu, kila jirani anaambiwa unauzwa shilingi 4,000 deni.
wa mpunga sana. Magufuli wote isipokuwa kila jirani, matokeo yake shilingi 4,000 bebe. Sasa 28 Oktoba, mahusiano yetu na dunia, dunia inavyotuhitaji sisi, kaishi bila dunia.
Sasa baada ya tarehe 28 Oktoba rekebisha mahusiano yetu na dunia kuliko dunia inavyotuhitaji. Sisi hatuwezi tukaishi bila dunia. Ambayo inayojengwa sasa yote,
Kwa sasa hivi yameandikwa na serikali yake na chama,
rais wetu na serikali ya mabeberu
wakubwa wao wanaenda polisi na FBI Marekani, kisha mapolisi wetu wanaita mabebe hapa.
wakubwa wao polisi na watisha mapolisi wetu Ifakara, hawa wanaendesha
Hawa wanaoendesha iwe Ifakara, unatukanaje watu wanaokulisha?
unatukanaje watu wanao
Naona kazi kila huku unawaita mabeberu.
naona, alafu ukija huku unawaita mabeberu.
Serikali mahusiano mazuri dunia ya leo, hatuna nchi yoyote waseme nchi wapi.
Tengeneza mahusiano mazuri. Sisi Tanzania ya leo hatuna nchi kwa tunakitoa wapi? Naomba tuendelee.
Naposema kwa nazungumza nchi hii ambayo kumwambia mapeko za nchi hii hayana dhamana.
Naposema wetu jana nilikuwa nazunguka katika nchi hii ambayo sheria za nchi hii hayana dhamana.
Hawa mashehe dhambi yao kubwa ni kwamba hawakubaliani na mambo ya BAKWATA.
Hawa mashehe dhambi yao kubwa ni kwamba hawakubaliani na mambo ya BAKWATA.
Basi mashehe wa watu,
Basi mashehe wa watu,
mnanipata?
mnanipata?
Mashehe wa watu wamepewa kesi kwamba polisi wametupa mafaili, hakuna dhamana, mashehe wanaoza gerezani, wengine wamekufa.
Mashehe wa watu wamepigwa kama polisi wametupa mafaili, hakuna dhamana, mashehe wanaoza gerezani, wengine wamekufa.
Halafu kuna viongozi wa dini, wachungaji maaskofu wanasema huyu rais gereza ya Dar es Salaam.
Alafu kuna viongozi wa dini, wachungaji maaskofu wanasema wako magereza ya Dar kesi hizo hizo za uongo za ugaidi.
Kesi hizo hizo za uongo za ugaidi. Nimetoka nini Mtwara wiki hii mwanzo Mtwara kuna mashehe ambao wamefanya ni mnyenyekevu.
Nimetoka nini Mtwara wiki ni gereza la Mtwara, kuna mashehe ambao anajifanya ni mnyenyekevu. Sasa usipoya mashehe wa Ifakara
Tusipoyasema haya, hebu waifakara yaliyomkuta Kakobe, Rais Magufuli akafuatwa.
yaliyomkuta kasema Rais Kakobe akafuatwa.
Je, una hela benki siku hiyo?
Pia tumesikia na tangu siku hiyo
Kiti chake cha uaskofu ni Kardinali Pengo, enda kulazwa hospitali.
cheo chake cha uaskofu na Kardinali Pengo akaenda kulazwa hospitali.
Alma si maana yake nini?
Kisukuma sijui maana yake nini.
Amekuwa
Magufuli amekuwa jimbo la Rulenge ni Wamugizi, alafu ni Wamugizi na uthibitishe uraia wako.
Rulenge Ngara kule, akasema na uhamiaji tisha uraia wako.
Passport askofu
Askofu Mkuu ni wewe. So
wanamkosoa, tumeuawa, tumefunguliwa na nani Magufuli.
tumefunguliwa makesi ya Magufuli. Sasa yote
Sasa yote
hayo ni kwa sababu nchi yetu imeacha kufuata misingi ya haki.
hayo ni kwa sababu nchi yetu imeacha kufuata misingi ya tunasema uhuru, haki na maendeleo ya watu.
Sema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Uhuru, haki, tunapenda
Uhuru, tunapenda uhuru zaidi. Amani waliotujengea reli, waliotujengea viwanja vya ndege, waliotujengea bandari tunazozitumia mpaka leo, na ndio maana tunataka tumuondoe Magufuli tarehe 28 Oktoba, pamoja na kwamba anajenga miza, kwa sababu anatunyima haki zetu.
tunatengea reli, waliotujengea viwanja vya ndege, waliotujengea bandari tunazozitumia mpaka leo, kwa sababu, na ndio maana tunataka tumuondoe Magufuli tarehe 28 Oktoba, pamoja na kwamba anajenga Standard Gauge, kwa sababu anatunyima haki zetu. Huwezi ukaamini maelfu kwa maelfu ya Watanzania ambao wamebomolewa nyumba zao na Magufuli.
Huwezi ukaamini maelfu kwa maelfu ya Watanzania ambao wamebomolewa nyumba zao, kizio na vitambulisho feki.
Vitambulisho feki.
Huwezi darasa la saba wakaenda sekondari, lakini walijiendeleza kupitia VETA, wakajiendeleza, wakaajiriwa serikalini.
Hawakufaulu darasa la saba wakaenda sekondari, lakini walijiendeleza kupitia VETA, wakajiendeleza, wakaajiriwa serikalini.
Magufuli anakuja anasema kama huna cheti cha sekondari.
Magufuli anakuja anasema kama huna cheti.
Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru, haki, maendeleo ya watu.
Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru, haki, maendeleo ya watu.
Nataka maendeleo, lakini aongezewe mshahara mwisho wa mwaka, aongezewe mshahara mwisho wa mwaka.
Tunataka maendeleo. Sheria inasema aongezewe mshahara mwisho wa mwaka, aongezewe mshahara mwisho wa mwaka.
Kama sheria inasema apandishwe daraja na manesi, na kila mmoja wetu atendewe haki yake.
Kama sheria inasema apandishe waganga na manesi na kila mmoja wetu tunazungumza hiyo habari kuwa huru.
Hiyo habari ya uhuru. Watu wasipokuwa huru kuliko Afrika ya Kusini, wakati haki wanadai uhuru.
Watu wa barabara nzuri kuliko Afrika ya wanadai haki, wanadai uhuru.
Leo Ethiopia wanakamatwa, Tanzania hapa wanakimbia nchi yao, wanaenda Afrika ya Kusini kwa sababu hakuna uhuru, kwa sababu hakuna haki.
Kila leo Ethiopia wanakamatwa, Tanzania hapa wanakimbia nchi yao, wanaenda Afrika ya Kusini kwa sababu hakuna uhuru, kwa sababu hakuna haki.
Ndio maana imeandikwa hivi, haki huinua taifa.
Ndio maana imeandikwa hivi, haki huinua taifa.
Imeandikwa haki huinua, na imeandikwa wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi, lakini waovu wakitawala.
Imeandikwa haki huinua, na imeandikwa wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi, lakini wao, kwa sababu tumeugua kwa miaka 5,
Tumeugua kwa miaka 5. Ni rais pekee ndege nyumbani kwake, kwenye shamba lake, kwenye shamba.
ni kiwanja cha ndege nyumbani kwake, kwenye shamba lake, kwenye shamba.
Nyerere alikuwa rais kwa miaka 24, Mkapa miaka 10, ni Magufuli.
Nyerere alikuwa rais kwa miaka 10, Mkapa nyumbani kwake.
Sasa nataka uchaguzi huu
Sasa uchaguzi huu,
mahali ambapo nimeenda wananchi wako tayari na wapakiwe kwenye matela na wachukuliwe wasanii nchi nzima.
kila mahali hapo nimekwenda, wananchi 5 wapakiwa na wachukuliwa wasanii nchi nzima.
Sisi Kilombero, bonde la Kilombero na Ita Magufuli ili wapate mtu wa kuwasiliana.
Sisi Kilombero, bonde la
Sasa tufanye hivi, kwa sababu kwetu kutakuwa na ubabu, watataka tusiwe na mawakaka.
Sasa tufanye hivi, kwa imekula kabisa. La pili, kwa sababu watataka nataka niwashauri kitu kimoja, kama mlivyowaachia wagombea wetu kwenda peke yenu wote, mkawacha wakaenda wao peke yao.
Ni washauri kitu kimoja, waachie wagombea wetu kwenda peke yao kurudisha, mkawaacha wakaenda wao peke yao. Sasa
Sasa
mlikuwa wapi kwa mkurugenzi?
mlikuwa wapi kwa mkurugenzi? Mbeni nisikilize peke yenu kwa mkurugenzi.
Nisikilize kwa makini, kwa mkurugenzi na mwambie mkienda wote hawa, mkienda wote wataonewa msipokuwepo.
Tena wote hawa chaka kwenu wataonewa msipokuwepo.
Wakala akitolewa kituoni, mwambie msimamizi wa kituo, hapa hutatoka salama mpaka wakala wetu warudi.
Wakala akitolewa kituoni, mwambie msimamizi wa kituo, hapa hutatoka salama mpaka wakala wetu warudi.
Unanipata? Hivyo ndivyo tutakavyotakiwa kufanya.
Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kufanya.
Tukikaa nyumbani tukawaachia wao peke yao, imekula piga kura umati wote huu majumbani, siende mbali, subiri hesabu yako, subiri ongoza biriki kutokubali uhuru tena.
Tukikaa nyumbani tukawaachia wao peke yao, imekuwa mtaenda kupiga kura umati wote, mkaenda usiende mbali, subiri hesabu yako. Tusikubali uhuru. Fanya hivyo haki hupiganiwa.
Haki hupiganiwa, haki hupiga
Haki
geti ya Idete.
Idete.
Sikiliza mama yangu, geti ya Idete na mageti Asenga, yule Asenga mliokuwepo mahakamani mwaka ule, mnafahamu alisemaje kwa jaji kama alivyosema.
Sikiliza mama yangu, geti ya Idete na Asenga, yule Asenga mliokuwepo mahakamani mwaka ule, mnafahamu alisemaje kwa jopo kusema alivyosema.
Kawa na ndugu zangu, jiongee, moja wetu tunashinda.
Kila mmoja wetu nyie watu waongo.
Sawa sawa, sawa. Uongo ngojeni wa 2015 mabomu yalikuwepo, kuna mahakama iliungua.
5 mabomu yalikuwepo,
Mambo gani nataka kuniuliza?
mambo mie nimemaliza.
Nataka mniambie naenda kula wapi Kitoka?
Nataka mniambie naenda kula wapi Kitoka.
Wapi nani? Asanteni sana, asanteni sana.